Asifiwe.
Amina.
Hongera na huduma.
Nashukuru.
Umependeza.
Asante.
Unaweza kutuambia kwanza juu mpaka chini umevaa kwa shilingi ngapi?
Sasa ni siri yangu, siwezi kusema eti nimevaa shilingi ngapi.
Hebu tuambie una ukaribu gani na mwimbaji ambaye anazindua leo?
Joyce ni mwimbaji mwenzangu lakini pia ni kiongozi mwenzangu wa Ilala Chamwita. Kwenye chama chetu cha Chamwita tuna imegawanya katika wilaya. Kwa sisi tupo katika wilaya ya Ilala na yeye ni makamu mwenyekiti
Kama mwenyekiti wa?
wa chama cha Ilala Chamwita.
Okay, umeuonaje uzinduzi?
Kweli ni mzuri, nimefurahia. Umenoga.
Okay, kitu gani ambacho hukukitegemea katika uzinduzi na kimefanyika imekuwa kama vile surprise kwako?
Kwanza mwitikio wa watu, unajua kwenye matamasha mengi utakuta watu mwitikio unakuwa mdogo, hasa ukizingatia wakati wa Januari, unajua hali ya uchumi imekuwa tete kidogo, lakini kwake imekuwa tofauti. Watu wameitika vizuri, yani ule mshikamano ambao nilikuwa nategemea kama sitakuta watu, lakini tumekusanyika waimbaji wengi, tumekuwa pamoja hivyo.
Okay, ni mwimbaji gani ambaye umefurahi kumuona katika uzinduzi huu? Yaani ulivyomuona tu ukasema yes.
Wengi nimefurahi kuwaona kwa sababu kama Chamwita ni chama, lakini hatufahamiani watu wengi, na isitoshe mimi nimeingia Chamwita muda si mrefu, kwa waimbaji wengi nilikuwa siwafahamu. Kwa nilivyokuja hapa nimekutana nao, kweli nimefurahi.
Okay, Boni, unaongeleaje hili swala la waimbaji wa nyimbo za Injili kuachana achana na wanaume zao?
Bonifacio. Unajua sasa ukiingia kwenye ndoa, ndoa ni somo lingine sasa. Ukisema waimbaji tu, sio waimbaji pekee yao, watu wengi wanaachana na
Tuzungumzie waimbaji.
Mungu wangu. Jamani, ndoa ni changamoto na ndoa ipo ndani ya nyumba. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sijui waimbaji si nini, no.
Okay, unamjua Madam Martha Mwaipaja unamjua?
Yes, namfahamu.
Unamuongeleaje? Kwa sababu sasa hivi anaitwa Madam, haitwi Martha Mwaipaja, ni Madam sasa hivi, unamuongeleaje?
Martha kwanza ni mtu ambaye nampenda. Alafu isitoshe nimemfahamu Martha kuanzia akiwa anaanza albamu yake ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunasali naye pamoja. Kwa hiyo nimemfahamu yeye muda mrefu. Lakini mwanamke ambaye ananipa motisha mimi kuendelea mbele kwa kazi zake na huduma yake.
Okay, tuongelee sasa huduma yako. Una nyimbo ngapi ama una album ngapi?
Nina albamu moja ambayo imebeba nyimbo 7. Nina albamu moja ambayo imebeba nyimbo 7.
Na inataraji kuzinduliwa mwezi wa ngapi?
Mungu akipenda mwezi wa 4 tarehe 1 2020.
Okay, kumekuwa na malalamiko kuhusiana na hao wageni rasmi ambao huwa tunawalika kwa ajili ya kusapoti kazi zetu wakati wa uzinduzi. Labda wewe ushasikia tetesi zetu kuhusu wageni rasmi?
Yeah, inatokea utakuta labda unawasiliana na mgeni rasmi, anakubali kwamba atakuwepo hiyo siku ya tukio lako, alafu mwisho wa siku utakuta haonekani na utakuta hamna taarifa yoyote au hakuna mwakilishi. Kweli imekuwa changamoto.
Kwa hiyo unaamini kwamba wageni rasmi wanatuangusha kwa asilimia kubwa sana waimbaji?
Kwa sehemu wanatuangusha.
Pia kuna hizi taarifa kwamba wageni rasmi bwana, baadhi yao, lakini ukiwaendea kama vile labda unataka wakusapoti katika tamasha, hao wageni rasmi wa kiume, yani hao wa kiume huwa wana nani kwa waimbaji wa kike ili wana, nadhani umenielewa. Unalizungumziaje hilo?
Yani hiyo imekuwa ni changamoto kila sehemu, si useme tu labda kwa wageni tu au rasmi. Nadhani kwamba imekuwa ni kitu ambacho kipo sehemu nyingi, si kwa waimbaji peke yao. Hata ukienda kuomba kazi kama mtoto wa kike, ukikutana na mwanaume, kama usipokaa vizuri lazima atakuomba hicho kitu. Yes.
Kumbe hii kitu ipo, haiongelewi tu, ipo.
Yes, ipo.
Okay, una mfahamu mwimbaji anaitwa Juvenalista Mabumba? Juvenalista Mabumba.
Nani?
Juvenalista Mabumba.
Yes, namfahamu.
Unamuongeleaje?
Ni mama ambaye kwanza ananiinspire kwa kazi zake, ni mama ambaye anaimba taarabu, si ndio?
Taarabu.
Yes, taarabu ya Yesu.
Anaimba taarabu.
Yaani taarabu ile, taarabu yenyewe, taarabu ya Yesu. Yaani ni maadhi ya taarabu lakini ina maneno ndani, maneno ya Mungu. Kwa hiyo ni mama ambaye yuko vizuri, anampenda Mungu, hivyo.
Okay, sema neno lolote kwa wale ambao wanafuatilia kazi zako na wanafuatilia kila kitu ambacho kinatoka toka kwako.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutoa hii albamu yangu ya kwanza. Ni ndo kwanza nimeanza kazi ya uimbaji ya kumtumikia Mungu, lakini pia ninaomba watu ambao wananisikia wanisapoti kwa namna moja ama nyingine, Kusikiliza kazi zangu, kusapoti kwa namna yoyote ile ambayo unaweza, kwa maombi, ukiweza kiuchumi, kivyovyote vile, lakini pia tarajia mambo mazuri. Bonifacio afanye mziki peke yake. Huko mbele kabla ya kufanya nafanya mziki Bonifacio is Bonifacio, lakini pia tuna group letu ambalo tunahusika sana na kusaidia watoto yatima. Kwa tarajieni mambo mazuri kutoka kwa Bonifacio, lakini pia kutoka kwenye hilo group ambalo Bonifacio yupo pia.
Okay, uko tayari kwa swali la ziada?
Karibu.
Hivi 6 mara 4 ngapi?
Sita mara nne sijui.
Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Hii ni Madora TV na mimi ni Kisabela Michael.